Yes. Yes. I hope everyone is okay. And thank you for tuning in in our live today. Tafadhali kama umeweza kuingia, tuweze kufanya sound check. Tuweze kufanya sound check. Tuweze kujua kama tuko sawa ama hatuko sawa. Roslyn Onyikwa, hebu tuambie kama sound iko sawa ndio tuweze kuendelea. Agneta nimemuona, Shikaya nimeona, Rukia Kwamboka. Sauti iko sawa, Alice Chege? Kama sauti iko sawa tuweze kujua. Najua sasa inabidi niangalie na mashini ingine if you people are not telling me kama sauti iko sawa. Otherwise, asanteni sana kwa kuweza kufika. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. So, kwa sababu sauti iko sawa, nimeona wengine hapo wamejibu sauti iko sawa. So ninafikiri tunaweza tukaendelea. Nafikiri tunaweza tukaendelea. Otherwise, habari zenu nyote. I hope tumekuwa poa. Nafikiri hakuna mtu ambaye hajui leo tunataka kuongelea nini. Kama haujui leo tunafaa kuongelea nini, jamani, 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 jamani. Hebu angalia post ile nilipost asubuhi. Uzuri kila kitu iko katika page. So huna sababu ya kusema kwamba hujui tuna discuss nini, na ile kitu tuna discuss ni muhimu sana. So ukitaka watu waweze kufaidika zaidi, tafadhali share hii live. Tag mwenzako. Tag mwenzako aweze kufika, hakikisha share hii live vizuri ndio tuweze kusonga mbele. Wale wanasema kuna joto mahali niko, hakuna joto. Hii AC imenipiga mbaya sana. So lazima nijiprotect kidogo. So tafadhali weza kushare hii live, tag mwenzako ili tuweze kusonga pamoja. Watu wako wapi? Watu hawajafika hata 100 ndio tuende mbele. So wale watu hawajui tunaongelea nini, tunaongelea kuhusu conditions za kazi. Asubuhi niliwauliza kwa nini watu wanaongea tu kuhusu salary increment, salary increment. Na hawajui kwamba hata salary ikiwa increased zaidi na conditions ni mbaya, hiyo pesa haitakusaidia mahali popote. I can give you very many examples of countries which have done this the wrong way na hawajafaulu. So kama wewe unasema hujui topic ya leo ni nini, tunaongelea kwa nini watu wengi huuliza tu mambo ya mshahara iongezwe, ilhali hawaitishi usalama wao uweze kuimarishwa ama mazingira ya kazi yaweze kuboreshwa. Watu huongea tu tunataka mshahara iongezwe. Sijasikia watu wakilalamika ya kwamba conditions za kazi ziboreshwe. So kama we ni mgeni hapa, mimi naitwa Mr. Labour. Mr. Labour haimaanishi nafanya leba, hiyo ni jina nimebandikwa na wasikizaji na watazamaji. Jina langu mimi naitwa Wodrosa na hiyo ndio jina yangu. Kwa hii page kuna mpaka namba ya WhatsApp. Ukiwa na jambo ambalo unafikiria kwamba ni vizuri uongee na mimi direct, tafadhali namba yangu ya WhatsApp iko hapo, unaweza kuongea na mimi WhatsApp. Na usikuwe na haraka because hauko peke yako. Napata messages kwa siku, messages karibu 2500 sasa kila siku. So wakati umeona nimechelewa, alafu uanze kuleta makasiriko ama ma feelings, hiyo utakuwa unajikosea we mwenyewe na pia unanikosea because watu ni wengi wanataka msaada. So twende kazi. Nitaanza na examples. Sawa sawa. Dennis Wendo naona ananiambia asante sana senior. Huyo ni CEO wa gazeti fulani huko Kenya. Jina inatoka kidogo. So asante sana Dennis, I will get in touch with you immediately. So vile ninasema, wacha niwapatie example. Mumesikia zile kesi zinatendeka hapa Gulf nyingi za unyanyasaji.
Hebu niambieni, when last did we hear a case of exploitation in Kuwait? Tuambiane ukweli, Kuwait, tuchukue example, Kuwait siko Gulf. Niambie, ni lini ulisikia kesi za unyanyasaji? Why? Walikaa chini na stakeholders, wakakaa chini wakaangalia shida ni gani zile zinakiuka, zinakumba wafanyikazi. Then wakakaa chini wakasema shida inaweza kuwa ni sheria. So kitu ya kwanza walikaa wakaangalia sheria zile ziko. Wakaangalia hizi sheria zinaweza kuboreshwa namna gani. Wakaboresha sheria. Nafikiri mnajua nini ilitendeka between Philippines and Kuwait. Those push and pull mpaka Philippines waka withdraw all their workers who are working in Kuwait. Why? Because of kutetea mazingira ya kazi. The matter was not about money. The matter was on working conditions, terms and conditions of the contracts they were offering. So mimi ninataka marafiki zangu, madada zangu, mandugu zangu ambao tuko Gulf, can we change the strategy we are using? It should not be about money every time. I am very saddened because leo ni tarehe 8, but between tarehe 1 na tarehe 8 we have two lives mysteriously lost. Now all pointers are showing to poor terms and conditions of work. Because mimi hata kesi nyingi zile tunapata, hakuna kesi nyingi, kesi chache sana, less than 10% zinakuanga za kutolipwa mshahara. But 90% inakuanga kesi ya nimedhulumiwa hivi, nimedhulumiwa that, nimedhulumiwa this way, nimedhulumiwa that way. So why would we not first fight for the conditions of work zikuwe better? I will give you a second example. Qatar. There are a lot of reforms which are going on. When last did we hear of such things happening? Mambo na violations. Of course tunajua zipo, but can you compare them with before vile zilikuwa zinatendeka? Hapana. Why? These people sat down and they saw mazingira ya kufanya kazi ndio lazima yaboreshwe. Sahi you can change sponsorship. Sahi unaweza kuwa job mobility, you can do a part-time job. It is there in the law. Before it was illegal to do a part-time job. Now you can do a part-time job. Domestic workers are getting some space, some breathing space. I know bado kuna those rigid employers na sponsors ambao bado hawataki kukubali ya kwamba things have changed. But for real, some domestic workers, quite a sizable number, are now getting space. Hawanyang'anywi mambo na simu. There is that privilege of going for off duty, even hata kama hakuruhusu utoke because now there is corona, anaweza kuruhusu hata ukalala kwa nyumba. But these things must start from somewhere. And that somewhere where these things are supposed to start is you and me. Sawa sawa. You and me. The other day there were reforms in Saudi Arabia, correct? A lot of people said a lot of good things. But hakuna mtu hata mmoja nilisikia akisema mambo ya conditions of work. Even now, people are just complaining about the salary. Hakuna mtu anasema kwamba conditions za kazi je, zimeboreshwa ama hazijaboreshwa. Yes, I know kwamba those reforms kuna mahali zimetouch on expats in a positive way. But what about hawa watu wa mshahara ya chini, wafanyikazi wa kiwango cha chini? What about them? Because actually they are the bulk of the workforce in Gulf, not only in any particular country but in the Gulf. So nataka tuanze kufikiria very widely. Let us just not look for money, or let us just not look after the money. Let me give you another example, because today I want to talk to you guys and I want people wachangie, because I will invite people to talk here live and direct.
I will give you an example. Turudi kule Nairobi. I'm giving an example of Kenya. This is an initiative ya Africans wote, but I'm using Kenya. Pale Kenya unaweza lipwa pesa ngapi? Let's assume wewe ni mwalimu wa primary. Mshahara ya mwalimu wa primary ni pesa ngapi? But hii pesa hapa Gulf unaweza ipata wewe mfanyikazi wa nyumba. I am using mfanyikazi wa nyumba kwa sababu ndio anaonekana mtu wa wale watu wa mapato ya chini. Kuna mwalimu wa primary anapata hii pesa unapata. Then remember that yeye anapata pesa kama hii, for example, hata kama anapata nyingi sana, anaweza pata mshahara same na wewe. Analipa fare, analipa nyumba, analipa transport, chakula iko hapo ndani. Ana save ngapi? Eh? Ana save ngapi? So as much as challenges ziko, but ninaomba sasa tuanze kupanua akili. Tupanue akili, tuanze kufikiria. Kwa sababu hata ukapewa milioni 1 na mazingira ya kazi ni mbaya, hiyo kazi itakushinda kufanya na hiyo milioni hutaipata. So ninamaanisha nini? Kwa nini nimeleta hii maneno? Nimeleta hii maneno kwa sababu ya ile mambo inatendeka hapa. Kwanza, challenge kubwa hii kubadilisha nyumba. Unabadilisha nyumba, wewe hata ulikuwa ushafanya mwaka moja na boss, ukibadilisha nyumba, agenti anakuuza afresh miaka 2. Yeye anapata faida kwa sababu yeye atakuuza kwa sponsor mwingine ama atakupeana kwa sponsor mwingine upya. Kwa hivyo amechukua pesa ya miaka mingapi? Kumbuka mbeleni alikuwa ashachukua pia pesa ya miaka 2. So who is benefiting? Kumbuka wewe usaini any new contract, you are still operating with the same old contract. So mshahara haiongezwi mahali popote. So that is one of the challenges inafaa kuangaliwa wakati unabadilisha nyumba, because ninajua wengi, maybe 80 or 90%, mtu akibadilisha nyumba anaanzishwa contract illegally, of which is wrong. Inafaa ukibadilisha nyumba, contract inaendelea. You don't start afresh. Another example, imagine at this era bado kuna ofisi zinachapa watu. Physical abuse, physical assault of domestic workers. Why would that continue in this era, in this age? So ni underlying factors ni gani? Because sasa we need to go and check the underlying factors. Kitu ya kwanza, sahi kuna Bill of Rights, correct? Right of communication, right of speech, right of expression. So kwa nini unyang'anywe simu ukiwa umeingia mahali fulani, hata umeenda nini kwa ofisi unyang'anywe simu? What is being hidden? What is being hidden? So those are the small small things ambazo mnaziona ni kidogo, lakini ni vitu zingine muhimu sana, because wakati ambapo wewe utaenda ofisi na uruhusiwe kuwa na simu yako, mambo mengine hawatafanya. But hii mambo ingine wanafanya kwa sababu wanajua vizuri sana ya kwamba hauna simu, hauna means of communication, amecut your communication with the outside world, so you will not get access to people. And these things, they continue in very, very few countries. Sahi people are changing, reforms are there. So please, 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 nataka to change the narrative.
Let us stop doing things the way we used to do. Kama tunataka hii mambo ya mnasema unnecessary injuries, unnecessary deaths, mysterious deaths, mistreatment of workers, if these things must stop, then kwanza lazima tufikirie sisi wenyewe kwanza to change our own way of thinking. Let us stop looking for money. Let money look for us. How will money look for us? Conditions zitakuwa ziko sawa za kazi, pesa itakuja. Because hata ukiwa na peace of mind, hata ile uchovu itakuwa. But sasa wewe unafanya kazi wakati ambapo unafanya kazi ukiwa na uoga, unaangalia nyuma, mtu anaweza kukunyemelea akakudhulumu kimapenzi. Sasa hiyo utakuwa hata na akili ya kufanya kazi? So there are some things, basic rights, food, shelter, clothing. Kuna watu wanalala mpaka sahii kwa stairs pale chini, kunaitwanga aje hapo mahali stairs za kutoka juu, ako kanafasi kanakuanga hapo. There are some workers who are sleeping there. Vile vile kuna workers mpaka saa hii vile tunaongea, they cannot even be given at least three meals, na kwa contract imeandikwa sana at least three meals per day, but kuna mtu yeye anapewa mabaki, ati mabosi wakishakula sasa ndio unapewa food. Why would you allow that? Wewe watu wanalala kwa makasri mpaka nyumba zingine, room zingine ziko free, hata hazina watu. Wewe unalala pale kwa stairs pale chini, kale kanafasi unawekewa kama mattress kengine kembamba hivi kushinda hata ile tulikuwa tunalalia secondary. Hiyo ndio unalalia pale chini. Are you not human? So please, some things you need to stop them yourself, because hakuna siku Mr. Labour atakuja kwa nyumba kuja kukutoa, kuja kuambia boss ni hivi. Hakuna siku. Vingine ni vya kujisomea, because hizi vitu zingine ziko mpaka hata kwa hizi sheria. Hata hii Saudi mnasema ni mbaya, sheria iko ya kuprotect wewe na hizi vitu zote. I will give you an example. There is a lady, sitaki hata kumtaja jina. The other day amekuwa assaulted na boss. Fortunately akapiga, na at that time uzuri bado alikuwa na muassault. So there was that wakati tunaongea na tunasikia vile anapigwa, na uzuri akawa ametuma location. We went there with the police to the police station. The embassy came, a statement was written. The sponsor was given three choices. Number one, anakuwa banned 5 years, hawezi kuchukua mfanyikazi. Number two, akaambiwa alipe huyu mfanyikazi miezi 11 ilikuwa imebaki. Huyu mfanyikazi alikuwa amefanya kazi one year one month, so kulikuwa na 11 months kwa contract yake bado imebaki. Aliambiwa alipe zote cash. Option ya tatu akaambiwa anaenda jela 3 good years. Alikubali kulipa 11 months salary for loss of earnings. Na vile vile akaambiwa mfanyikazi akaambiwa achague anataka kwenda Kenya ama anataka kubaki. Mfanyikazi akasema mi nataka kwenda kwetu, akalipa mpaka ticket. The girl is now in Qatar here. Alifika tu Kenya akamaliza one month, ako Qatar anafanya kazi. But you need to know the right way to do these things, because wewe ukipata shida, you come to social media, it will not help us. In fact, it might make your life more worse. So mimi ninawaomba na nimesema thank you. I can see my brother from United States of America is watching. Thank you. So Kile kitu nawaomba ni kwamba kwanza tukue focused. Domestic workers, mko na platform mingi sana, mko na groups nyingi sana. Kama mnaweza kuwa katika hizi groups mnaongea facts na sense, tungekuwa tumeenda mbali sana, because the first point of change ni awareness. Ndio maana unaona hii page inaitwa Labor Laws Awareness. I don't have powers to change the law, but I can make you aware of what is supposed to be. Unaelewa? So kitu ya kwanza, now we want to try and see communication ikuwe accessible to everyone, whether umeenda ofisi, whether uko kwa sponsor, whether uko wapi, because if communication could be there, mambo mengine kama haya yanatendeka hayangekuwa, because kunyang'anywa simu ndio inasababisha hii vitu yote. Kwa nini unyang'anywe simu? This week I have had a very, very hard time. Nimekuwa down tu sana. You all know our sister Carol left us on 14th. Imagine on 14th that we're being told like 4th of April ndio tunapata information. But since that time I was in constant communication with Caroline from 6th to 10th, ndio mwisho akapotea kabisa kwa mtandao. So you see, yeye kuwa cut outside of communication ndio ilipeana that space ya something to happen, because after 10th I was not able to communicate to her again. Then the next thing we are getting a very, very, very sort of surprising news ya kwamba ati she's no more. So in between hata hatujui what happened. All this was occasioned by lack of communication, lack of flow of communication, because kama angekuwa mgonjwa kwa mfano, tungekuwa tunajua, familia yake ingekuwa inajua, embassy ingekuwa inajua, Ministry of Labor ingekuwa inajua. Kama alikuwa amedhulumiwa, kesi ingekuwa imefailiwa, kungekuwa at least kuna flow of information. Then also, please don't fear. These are isolated incidences. Sio kila mtu ambaye anakufa Gulf ati ameteswa. Let us not boil this out of proportion, tafadhali. Wengine ni siku yako ya kukufa imefika. You remember you can die anywhere. Hata mimi hapa I can collapse and die. Itakuwa ni mtu ameniua. Itakuwa ni mtu ameniua? No. So, si kila mtu ambaye anakufa Gulf ati ameuawa. No, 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 no. Wengine ni siku zao zimefika, wengine ni ugonjwa, but wengine vile vile ni kwa sababu ya lack of action being taken in good time to save a life. So, in short, just expect very drastic measures to be taken by government. Because nafikiri sahii mshaona ya kwamba Musaned is there. So hata tajiri ajifiche namna gani, hata akatae kuongea, we can go to government and track everything. Everything is in the system. So usifikirie tu boss anaweza kupotea tu na wao, eh? Apotee na wewe na tukose kutrack kujua uko wapi. It is very, very simple to track you because every recruitment of a worker now is in the Musaned system. But vile vile wewe tu, hata wewe na wewe pia uko na jukumu. Wewe usitoke Kenya bila contract yako. Hata leo ninataka kila mtu ambaye ako hapa, kama uko na contract yako, the best way kudu, enda kaa mahali mzuri, hakikisha umeipiga hiyo picha, hiyo contract yako. Can you save it in your email? Ama tumia family member mwenzako.
Tumia rafiki yako yule unamtrust akuwe nayo just in case, because without even that contract copy, kesi itafanywa namna gani? Ann Nyambura unasema boss akikudhulumu kimapenzi utafanya namna gani? Nyambura, we've been there. The problem with the sexual offenses is that enough evidence is required. So if you have evidence, it is a very simple case to deal with. Suprita Wanjiru, yes, they have a right to ask you, but it is you who has to accept or refuse. Hata mimi mtu anaweza kuja aka request ako na shida ya kiafya, anaomba ni donate any part of my body, but if I refuse, kalas, he cannot force it. Mary Obongo, I totally agree with you. Mentorship is the problem right back from Kenya. Because it seems the syllabus which was formulated by NITA still has some gaps. Also, agents have some weaknesses, because there are some agents who are even contributing to these workers suffering. I think you saw my post earlier. How can an agent talk like the way they talk that way? That I will not help you. If you want, we will bring your body back to Kenya. And that is a Kenyan talking to a fellow Kenyan, you can imagine. Kama Mkenya anaweza ongelesha Mkenya mwingine hivyo, then what about Mwarabu? What about sponsor ambaye hata hakujui? So please, tujisaidie kwanza ndio tuweze kusaidiwa. By the end niliwaambia we are growing. Kuna watu wanataka kuwasaidia, but wataweza kuwasaidia tu nyinyi wenyewe kwanza mkikuwa serious. Tuache kuwa trivial. I know Gulf iko na groups zaidi ya 79. Facebook only. WhatsApp I cannot count. Hizi Facebook groups zikiamua tu kuweka awareness ya haki za mfanyikazi, unajua hakuna mtu atatoka Kenya kama hajajua, hajaweka contract yake kwa mfuko. Hakuna mtu atatoka Kenya kama hajajua ana sign nini na nini na nini. It will be very easy. Kwa sababu wakati tuna manage hapa, wale wanatoka Kenya pia watoke kama wamejielewa. Lakini sasa sisi tuna manage hapa, watu wanatoka Kenya wakiingia huku kama hawajui lolote. Then inakuwa ni kama cycle, tunazunguka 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 same place. Shikumoni, yes. Umesikia nimekuambia there's a CEO who is watching this. Inafikia serikali vizuri sana. Na not only on this platform, we also write memos, we write recommendations, we write our wishes. And we write the weaknesses and the strengths of these laws. So usione ni rahisi, you can ask people who are in Qatar. Meli Mise Nakutu, yes, you can record, but know that again, recording is illegal because you cannot record someone without permission, without the consent. So you have to do it discreetly because ni wewe sasa unataka ushahidi ya kuprove kwamba huyu mtu anakudhulumu. So lazima ukuwe mjanja, unacheza Kikenya. Wale watu wanauliza my contacts, hii page iko na contacts hapo. Na tena nataka kuongea kuhusu runaways, Kembois. Mi nataka tuambiane ukweli. Unajua nilisema tu lazima tuambiane ukweli. 2021 ni mwaka wa kuambiana ukweli. Wale hawajui maana ya Kemboi ni mtu yule alishatoroka kwa bosi yake akaenda nje kujikalisha mwenyewe without papers. Yes, wewe unaweza kuwa ulitoroka kweli, ulikuwa unataabika ukatoroka, sawa, but tafadhali let us stop encouraging our sisters to break the law ili wao pia watoroke. Sawa? Tuache kumislead wengine pia watoroke. Isitoshe, wengine wamefika mpaka mahali wamekuwa wanyama hata kushinda wale masponsa tunasema ati ni wanyama. Wewe kweli umepata chance, uko pale nje, wewe unachukua Mkenya mwenzako. Huyu Mkenya mwenzako pia unaenda unamdhulumu, unamnyang'anya pesa yake yote, unampeleka kazi, unaenda unachukua mshahara yake yote. That is very wrong. I will give an example of Saudi. How the hell wewe mtu uko kwa contract unatoa shilingi 1, 2, 3, 4000 SR utoroke? Like seriously, why? Wewe ambao uko kwa contract hiyo ni mshahara ya miezi mingapi? Kama unajua kuhesabu unaona hii ni ngapi? 4 months salary. Kumbuka unapatia mtu ambaye amekaa chini, hakuna kazi amefanya, ati kazi ile amefanya ni kukutorosha. Then baada ya kukutorosha, anafika kwa nyumba, anakuambia utalipa nyumba, chakula lazima ulipe. Tena wengine anakupeleka kazi na anakunyang'anya hata hiyo pesa umefanyia hiyo mwezi. Sasa ni nani mnyama kati ya huyo na Mwarabu yule alikuwa anakutesa? Ni nani hapo ni mnyama? Please, saa zingine tukue watu ambao ni wangwana. Wakati unaamua kusaidia Mkenya mwenzako, msaidie na roho moja. Isikuwe ya kwamba wewe tena unakuwa source of suffering kwake. Wewe badala uchukue mtu umsaidie, wewe unakuwa sasa wewe ndio mtu ambaye unamkosea. Mpaka hata anajuta kwa nini alichukua hiyo hatua. So jiulize wewe kama Mkenya, ile kitu unafanyia Mkenya mwenzako ni sawa ama si sawa? Kweli wengine wanateseka, hiyo hata mimi ninakubali. But sawa, ushamsaidia. Wewe ulisema unamsaidia, kwa nini usimsaidie? Kwa nini afike hapo uanze kumtesa? Wengine wa kutorosha pia lazima wapite na wewe. Dereva yule alitumwa akuchukue, hata wewe humjui, akifika njiani akikugeuka je? Na ukumbuke amelipwa pia. So dada zangu, ndugu zangu, hebu tuache mambo mengine. There is a procedure. Nafikiri niliwapatia procedure ya kufuatilia a dispute kama uko nao na sponsor wako. It is very simple sahi. Watu watasema corona ni mbaya, but mimi kusema ukweli, Mungu anisamee, corona ni mzuri sana. Corona imekuja ikarahisisha mambo ya mfanyikazi sana. Sahi unaweza file kesi ukiwa hapo mahali uko kwa simu. Ukiwa kwa simu, you can record a case, you can file a case thanks to corona. Kwa sababu wakati ulikuwa corona ilikuwa watu wanaenda kupanga line. But sahi kwa simu yako unaweza file case. So huna sababu ya kusema kwamba ati wewe ulikosa msaada. Wewe ukikosa msaada itajulikana ya kwamba umekosa msaada. Then kuna Wakenya wengine, grupu ingine pia wako kwa maofisi, wamepata nafasi wakawekwa kwa ofisi kama matranslator wa kusaidia Wakenya wale wanakuja ambao hawajui Kiarabu, yeye ako hapo katikati anakuwa translator. But sasa wamekubali kutumika vibaya. Wewe unatumika, unachapa Mkenya mwenzako amekuja kwa ofisi kwa sababu ya msaada. Hiyo ni haki kweli?
Hebu jiulize, hii maswali ninauliza ni kwa sababu ya sisi tu. Because kwa siku an average of 115 cases minimum ninazipata. Kumbuka mimi sio labor court. Mimi sio embassy. Mimi ni Mkenya tu kama vile wewe uko. Ni vile at least naweza zifikisha mahali ambapo inafaa, kama ni ya kusaidiwa uweze kusaidiwa. Ama ni vile tu mimi ninaweza kukupatia mawasia ama mawaidha ile inaweza kukusongeza mbele, at least ujue unaweza kufanya nini. So mimi ninaomba before uchukue hatua yoyote, jiulize maswali. Wewe Mkenya ambaye uko kwa ofisi na unachapa Mkenya mwenzako kichapo cha mbwa, mfanyikazi amekuja kuitisha msaada kwa ofisi, we badala ya kumsaidia unakuwa a source of suffering na pain kwake, kwamba unamchapa. Your days are numbered. At least we have profile too. And soon mtasikia watu wakiwa wameenda jela. Edu. Mnamtaja kwa sababu I have enough evidence ya kwamba anafanya hivyo. Edu. Na kuna mwingine anaitwa Osman. We are coming for you. Tunakuja kwako. Na pole pole tu. We will get you. So hebu niulizeni maswali sasa. I think nimeongea ile imetosha. Naona we are 40 minutes past. We have only 20 minutes. So niulizeni maswali. Wale watu wanauliza procedure ama wanaweza nipata aje, namba yangu iko hapo, ama wacha niipin hapa ndio mtu asikuje kusema ati hakuwa anajua namba yangu. And remember, Mr. Leba ni mfanyikazi kama wewe. So ukikuja kwa inbox yangu unakuja pole pole ukiwa umenyenyekea, kwa sababu sio wewe peke yako, maybe wewe ni namba 2500. So wakati utakuja unakuja na kuniharakisha nikusaidia haraka, hapo tutakosana, kwa sababu hata mimi nakuanga na pressure zangu pia mimi za kikazi. So wale wanauliza namba, ndio hiyo imekuwa pinned hapo. Hiyo ni WhatsApp. No video calls. No even audio calls. Audio ni wakati kwamba your issue is very urgent na umeona kwamba maybe nimekawia kusoma text yako, you can call. Na ukicall sio lazima nitashika. Ukicall nitajua tu hii, wacha niangalie hii message. Na nikiangalia message itakuwa nitajua kama hii kesi yako ni ya kuharakishwa ama si ya kuharakishwa. Ruth Nyambura, you cannot terminate your contract without reasons. Termination of contract has to be accompanied by enough grounds and reasons. Sawa sawa. Javir Moire, Dubai hata pia, but Dubai sasa hivi visa za kufanya kazi zilifungwa. Gajishi Jennifer, namba ndio hiyo nimekupea. Wachana na namba ya Gulf. Wakenya ni wasaliti. So hiyo namba ya WhatsApp imetosha. Nafikiri by the way unaelewa kwa nini nimeweka hivyo. You all know what has happened to Mwana now. So tafadhali, that is my WhatsApp number. Wewe kama unataka ya Gulf endelea kungojea hapo namba ya Gulf. Kitu muhimu ni wewe upate msaada, sio kitu ingine, because I don't want direct calls. So Maggie Gladwell nimekujibu. Gachi Jennifer nimekujibu. Nimesha pin namba hapo. Namba nimepin hapo. Maswali ikuje? Yes, you can travel, Dorcas. Hiyo ni makosa yake, sio makosa yako.
Julius Ogega, kama imekataa kuingia YouTube first, hakikisha kwamba uko na Gmail account. Corona si lazima udungwe, but my advice ni kwamba tu ende udungwe sindano. Hiyo sindano haina shida hata kidogo. Tuache kusambaza uoga. Job Qatar ni nyingi, ukifika Kenya tafuta agents. Niko na at least some I can refer you to some of them. Grace Wambui. Yvonne Karambo, lazima uende Kenya. From Kenya ndio uende nchi ingine. Alice Kawira, that's a story for another day, not now. Eunice Nduma, hiyo ni nchi gani? Hiyo hairuhusiwi hata kidogo. Hebu tu concentrate kwa topic yetu. Sali Karim. Nauliza hivi, mtu akimaliza contract ukitaka kuongeza kama 6 months unaweza? Yes, unaweza kuongeza hata ukitaka miaka ingine miwili unaongeza, mamake warembo. Ni ofisi gani poa mtu anaweza saidiwa kukuja Gulf kufanya kazi? Kuna wasichana wanataka kukuja Saudi. Evelyn Ndimuli, hiyo uniulize huko kwa inbox. Sasa hii kuna namba nimepina hapo chini, unaweza angalia namba hiyo. Hakikisha umeenda na tiketi yako, hutafukuzwa. Betty Kamau. What if ulienda unaurudi same house? Is it possible bila kama ama haiwezekani? It is possible. Kama wanataka urudi, they will do the right thing. Grace, si nimekujibu jamani, nikakwambia inawezekana. Eunice Nduma, hiyo ni kesi ambayo unafaa kuileta hapa tukupelekea kwa Ministry of Labor. Haifai. Sara wa kesho nita organize another show ya kupeana reforms za nini, because nilishafanya hiyo show hapa, not once not twice, but I will repeat it again. Change nyumba na ukae 2 years, uko na right ya kudai huyo boss mpya services. Yes, why not? Kama umemaliza hiyo muda na yeye. Grace Wambui, sitaki kuom, how can I get a job contract? From where? Which country? Grace Wambui. Passport sahi you can go renew in your embassy, it is there. Whether in Saudi, whether in Qatar, you can get the passport there. The e-passport in fact. Josephine Yabi, sijui mambo na Egypt, sijui. Joan Joy Shivisi, haifai uanze contract. Sara Muthoni, kama uko Qatar it is possible. Ruth Nyambura, yes, unaweza jilipia ticket na uende nyumbani so long as ujipeleke kule uchukuliwe fingerprints. Guys, naona masaa inaenda ikielekea, huwa sitaki live ipite 1 hour. Naona we are almost clocking 50 minutes. Kama kuna maswali ikuje haraka before tumalize. Kama kuna maswali, kuna mtu anataka kuchangia chochote, nimpatie nafasi dakika 5. Kama unataka kuchangia chochote unaweza request. Winfrida Oguti, Iraq iko sawa, but shida ya Iraq ni kwamba communication is a problem. Unaweza enda huko interior, then kupata communication na kupata usaidizi ni shida, in case upate shida. But hatujasikia cases Iraq. Sawa, Sara Muthoni nitafute. Hiyo mpaka uongee na ofisi Magana Nyambura Ngugi. Filo Paulo, uko nchi gani? Ukiwa mgonjwa na boss hataki kukupeleka polisi, wewe so long as you have that local number, call 911. Ambulance itakuja mpaka kwa mlango na itakupeleka hospitali. Simple. Wacha akasirike tu Alice Kawira, hakuna shida, akasirike tu but uko right. Tabibo, reforms za nchi gani in Arabic? Eunice Mbae, unasema beste gani? Gachi Jennifer, asante. Tai mtu amerudishwa ofisini na amekataa kazi, anataka kurudi home. Ni lazima authority itoke kwa boss wake ndiye aende Kenya? Yes. Na by the way, hii mambo ya kusema kwamba ati kwa sababu umekosana na boss wako ati unataka kwenda home ama kwa sababu uko mgonjwa unataka kwenda home haikubaliki kisheria. Wewe unaweza enda tu home kama daktari amesema wewe huwezi kufanya kazi tena. Apart from that, you are at the mercy of your boss and your office. Hao tu ndio watu wanaweza amua uende ama usiende. So hiyo mambo ya kusema ati wewe ukikuwa mgonjwa unataka kwenda nyumbani, kwani watu wagonjwa wanapelekwanga nyumbani ama wanapelekwa hospitali? Let us understand that. 911 inasaidia hundreds of people wanasaidika. Hata leo peke yake nafikiri watu kama sita, today six already wamesaidika na hiyo 911 ambayo unasema isaidii watu. Amina, Amina Swale, waambie tu hauna shida kwenda home, but wakulipe miaka yako 2 yote. Magana, sijakuelewa hapo. Tabi Bobo, hiyo ni mpaka nitafute ni translate. Kwa sababu kama reforms za nini tumefanya tu juzi. Na unajua pia niko na project ingine pia ninafanya ya Bahrain na ya Qatar tumemaliza. So it will take time kitambo nianze kudeal na hiyo translation ya mambo ya Saudi. Yes, kubadilisha nyumba unaweza badilisha, Tabitha Nyawira. Mercy Johnson, nchi ingine unaweza enda, passport unaweza pata. Jedida Nyambura, usijali na mambo ya kulipa. Ukifika huko ukishatibiwa, watapigia boss. Mgonjwa wako ako hapa, kuja. So hiyo isikupatie wasiwasi. Na tafadhali ukiwa Gulf, jifunze some basic Arabic. Ni nani hapa hawezi kusema ana taaban? Jifunze small small Arabic, shoya shoya Arabic. At least ile ambayo unaweza omba nayo maji. Unaweza pigia polisi because mara mingi unapigia polisi unakuta wanaongea Kiarabu, hawezi ongea English. Sasa na wewe huwezi kupiga simu useme ana taaban, uko nyumba fulani fulani, nyumba namba fulani fulani. Jaribu tujifunze. Ukifika mahali jifunze kidogo, kitu kidogo. Haiwezi ingia kama una laini ya Saudi. Sasa hiyo Josephine, nimewaambia mujifunze Kiarabu kidogo. Jaivon Karembu, unajipeleka embassy na it's only Sundays. Ujipeleke embassy na uhakikishe uko na 80 riyals. Anafaa kulipa miezi 2, but akikulipa moja shukuru because that is a change at least. Lucy, Lucy, huyu ni mimi.
Ulikuwa unauliza huyu ni nani? Nimekujibu eh? Huyu ni mimi. Good conduct, corona na medical. Nimekujibu Sheila Pepela. Huwezi jitafutia nyumba, unaweza change sponsorship. Sara Muthoni, Sara Muthoni, wewe uko Qatar. Nafikiri historia ya kuchange sponsorship tulitoka kitambo. It is happening, it is happening and it is happening. Mimi mwenyewe is one of the beneficiaries. So siongei kitu ambaye sijui. I'm one of the beneficiaries of change of sponsorship. So tafadhali wacha kulalia masikio. There is no death rate which is high. Magdalene, ama ni nani anajibu? Yvonne nini? Hakuna death rate ambayo iko high. There are 10 million workers, migrant workers in Saudi. So in a year, if 10 or 20 people die, and remember they are not dying because ati wameuawa. Tafadhali, let us be very, very careful when we are dealing with these things. Yes, they might be mysterious deaths, but official communication is very important. Let us not take rumors to be the truth. Mimi sahii nikizirai hapa mtasema nimeuawa. So please, tujaribu kusema kitu ile uko na ukweli nayo. Hatukatai kuna mateso na hatukatai kuna vifo viko na maswali sana, but tafadhali sema ile kitu uko na ukweli nayo. That is why I am giving information here. Yule anauliza death rate is high. What are you guys doing about it? First of all, I am not government, but I am doing my civic duty as a Kenyan to create awareness like this. Ukishajua haki zako, hakuna mtu atakunyanyasa. Why should you wait mtu anakubox kwa nyumba? Are you a punching bag? Once you see somebody is trying to box you, amefikia mahali hata anakuslap, my friend, don't wait. Immediately. And you should know that that is not a labor case, that is a criminal case. Immediately seek for help from the government and seek for help from us. We will come and represent you. Na by the way, I do this free of charge. So mtu yoyote asikuje na jina hapo ati sijui Mr. Leba alisema umpe pesa sijui kiwango gani. Hapana. Free, free and free. Hata one rial yako staki. Hata bundles zako staki. Hata credit yako staki. Free. This is my own way of giving back to the society which brought me up in a very straight way. So wewe wakati unaanza kutafuta msaada, maybe nimekurefer uongee na embassy, then unaanza kuitishwa pesa with somebody claiming kwamba yeye ni mtu wa embassy, jua hapo kuna maneno ingine ambayo haiko sawa. Kwa hiyo ukiona tu ofisi yoyote ya serikali watu wanaanza kukuitisha pesa before wakusaidie, run away as fast as possible. Eunice Mbae sikuona maybe. Hata ukiwa probation unastahili kulipwa. Meridano Wairimu, I wish ungekuja tu nikupatie tu simu yangu only for 1 hour. Then you would know that 1,000 people are being helped. 99% ya cases zile zinaletwa watatu wanasaidiwa. So don't just look at one case then useme ati kila siku, kila siku, kila siku. And furthermore, just know that I am not government. I am doing this civic duty on my personal volition.
So nafikiri members na watazamaji na wasikilizaji na wafuasi, kama hujaweza kushare hii live, weza kuishare. Kwa sababu gani ninakwambia? Immediately after this live, hii live itakuwa uploaded on the YouTube channel. So kama kuna YouTube, kama kuna mtu ambaye anataka kuwatch what we have discussed today, ataipata kwa YouTube channel kesho. Sawa sawa. So wewe kama hujaweza kushare hii live, hakikisha umeshare kwa wengine ili waweze kupata. Sawa sawa. Lucy, ukisikia tu mtu anakuitisha pesa, hapo ni mbaya sana. Dolina Dian, niko kila mahali, namba yangu ndio hiyo ya WhatsApp. Kila mahali, mahali popote, so long as uko kwa nchi zile ziko Gulf, niko hapo, ama at least a representative atakuwa hapo. Ruth Nyambura, ukienda embassy, ukishapelekwa Kenya, ukienda, ukitaka kwenda hata neighbor ya Saudi, Kuwait, utaenda tu. It is you to decide. So otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki na muendelee kubarikiwa mpaka mshangae. This live, hii topic inakuja part 2. This is part 1. Today is Saturday. Tuesday night or Wednesday night, we are going to have part 2. Then, after we discuss all these things, I'm going to bring you one of the representatives of the Ministry of Labor also, so that nyinyi wenyewe mkuje mumuulize maswali. From every country, they have agreed to be part of this, ili tuone, because sometimes they say nyinyi hamna shida, because ukweli wa mambo ni kwamba we talk on social media, but kwa ministry hakuna kesi zinapelekwa huko. So it becomes a challenge hata wao kwenda kuitisha reforms hizo, because wanaambiwa leteni official documents ambazo zinasema watu wanataabika. So Mungu awabariki, asanteni sana. Na wale wanauliza namba, namba imekuwa pinned hapo chini. Kama mtu hajui kusoma pinned number, ni 0721228507. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.